Dingi, una uhakika ndo hapa? Mbona kama pamepoa yani vile hamna mtu yoyote. Sije kuwa tumekuja kucholeshana tu hapa, hamna mtu yoyote hapa, tunakuja kutoleshana macho tu hapa. Dingi, una uhakika ni hapa? Kama umekosea plate number sema. So tunaanza tunacholeshana tu hapa, hamna mtu yoyote hapa Dingi.
Yani wakuu, yani kambi yenyewe ndo hii na uhakika asilimia buku, yani asilimia buku, yani sio hata 100, yani ndo hapa hapa ile. Nilikujaga hapa nikamsambaza dogo fulani, nilimkuta hapa ile. Yani na uhakika kabisa ndo hapa, labda yenyewe ndo tu ile wale watu wamesambaa wenyewe, ila maeneo yenyewe ndo haya hapa Dingilei.
Oya Dingi, mimi naona kabisa mwamba katucholesha. Wewe mwenyewe si unaona tuko wenyewe hapa. Anasema kwamba kambi yenyewe ndo hii. Sasa inakuwaje sisi tunafika paka wenyeji, yani hamna mapokezi wala nini? Hamna mtu yoyote ile. Umwamba katucholesha hapa hapa, hamna yoyote hapa nakwambia.
Easy, easy man. Man Guga man. Mkuu wa kitengo jenerali, amiri jeshi kamanda man, wa hii kambi man. Haya nyinyi mmefuata nini man? Bila taarifa yoyote mmepenya mnaingia man. Mna shida gani man? Mnapenya kwenye kambi, mkuu wa majeshi niko hapa man. Mnataka nini man? Katoka jenerali mwenyewe. Oya wakuu, mwamba ndo huu, mwamba ndo huyu hapo sasa. Hapo uwanja ni wenu. Yani kama kawaida, yani kama vile bosi alivyosema, mimi ni kuwaleta tu, mimi ni mjumbe tu, yani kama vile Uber nini ame driver nani nimewaleta hapa, malize kazi yenu mwana. Huyo hapo mtambo wenyewe ndo huo ambao mlikuwa mnautaka ndo huo. Sasa kama mnaweza kukata umeme, mkate umeme, mimi niko pembeni.
Kwa hiyo tumbili mwenyewe ndo huyo, au sio? Kama ndo yeye, si hatuna maongezi hapa. Hatujaja kubonga, tumekuja kukata umeme. Kwa kama ilivyo kawaida, tulia hivyo hivyo pembeni, tuachie huo mziki. Mtu mwenyewe ndo huu. Tena ngoja tuwahi kabisa ili tuwaishe kazi. Tuna mkolabo, tuna mzima wenyewe.
Hapo mkuu bado tena mnaleta ngonjera mkuu, yani hapo nitakiwa mwanze kukata umeme. Yani mimi niko pembeni tu, mwamba ndo huyo hapo, mtambo ndo huo nini, kama mnakata mkate. Mimi niko pembeni hapa, sina upepo, shatufuliwa hapa, sina hamu yoyote ile, yani mashine sina hamu nayo, yani nyinyi tu hapo.
Nilipulizia sumu aina ya Neuro X nini? Na nilipuliziwa saa ngapi? Kwa muda gani ambao alipulizia? Yani hapo mzee umenichanganya kabisa yani. Ina maana kumbe nilipuliziwa hiyo sumu kabla hata sijaenda kupigana. Si ndo maana yake ndo hiyo?
Hii, yani kwa maongezi ya yule dokta anasema kwamba hiyo sumu huwa inapuliziwa nusu saa. Nadhani kama sio nusu saa basi dakika 20. Kwa sababu inabidi ikae pale neutralize sijui bondi na hewa ya umo, sijui ifanyeje ipunguze sijui oxygen ya umo iweze kukaa yenyewe, yani inakuwa inafanya sijui diffusion. Anyway, mambo yayo unajua tena mambo ya nani au mimi najua wapi. Sasa ndio hivyo. Kwa ina maana kumbe walienda wakaishenyenta kabla hujaingia. Ulivyoingia ukaanza kuivuta, ikaanza kukunyong'onyeza, ikaanza kukuvumbulua ubongo, kutindua tindua nini. Kwa hiyo wakati unapasha pasha mule ndani kumbe ndio ulikuwa unaiingiza. Kwa hiyo unapofika kwenye uwanja tu kule tayari unakuwa tayari mnyonyofu. Kwa hiyo unapokutwika moja unakuwa unakosa nguvu ya kurudisha. Alafu na ubongo wako inakutolea focus. Kwa hiyo unakuta ni namna fulani na kutibua ubongo, unakuwa unaona vitu kama maruerue, sio maruerue. Yaani inakuwa tu mauzauza tu.
Kwa kumbe ndo mchezo ambao nilichezewa. Mimi nilifikiri ni fair play, mwenye uwezo ndo anapata ushindi, mwenye uwezo ndo anakuwa champion. Lakini kumbe kuna michezo mingine ya nje ya uwanja. Kwa ina maana walinipulizia hiyo sumu wakati napasha kule. Yaani unajua mpaka nilijishangaa, nilikuwa nashindwa kusukuma panchi vizuri. Panchi zangu hazina nguvu. Kumbe nilikuwa ndo nimepuliziwa hiyo dawa.
Yaani si ndio maana mimi nakwambia mwenyewe nilikuwa nakuona ukiwa ukimsukumia ngumi tu, yaani kijana atingishiki, yaani ni kidogo tu mno. Wakati najua kabisa una mkono fulani wa chuma, mkono kilo 10 sijui kilo ngapi, ukimshushia mtu lazima atikisiki hata kama ni mbavu ya aina gani. Lakini nashangaa yani ulikuwa unampa kama unampapasa tu, afu yeye akikuweka moja tu. Yaani ni wenge unaenda huko mara uangukie kwenye kampa, yani kuna mtu mwingine unabaki unazubaa tu anakushenyenta wewe umetulia tu. Yaani nilishangaa kwa kweli, yani
Kwa kweli waliniweza. Yaani kama walijipanga kwa namna hiyo, mimi sikujua. Mimi nilijua tu najiandaa kwa ndani ya uwanja. Kumbe watu wanajiandaa mpaka nje ya uwanja. Kwa kumbe ilikuwa issue ni kushinda tu, lakini sio kwamba ni bingwa wa ukweli hawezi kupatikana. Kwa ina maana ilikuwa ni mtu binafsi tu ambaye alikuwa anataka apate tu afaidike.
Lakini na ndo maana yani nilishangaa namuona babangu ghafla pale uwanjani wakati ni mtu ambaye nimemzika. Sana shangaa. Yaani kumbe ndo ni yale hizo dawa alizonipulizia ndo zilinitoa kwenye focus. Hii kijana wangu, kuna mengi sana ambayo yajui kwenye hii dunia. We bado sana hujayaona mengi. Niulize mimi kijana wangu, dunia sasa hivi sio kama unavyoiona wewe. Watu wanatafuta kila namna tu aweze kufanikiwa anachokifanyia, haijalishi ni njia sahihi, ni njia halali au ya nini. Kwa hiyo pole sana kijana wangu kwa kilichokikuta. Bosi Roman, nasikia bana ulikwenda kutafuteko wengine, vijana wengine ukaenda ukaokotezwa, nasikia ni miamba kweli kweli. Na nasikia ukiangalia hivi inatisha. Yaani sura kama vichuguu, walivyo nasikia na manywele yao utafikiri yale nini alizeti zile zimekomaa hivi zimechanueko hivi. Kwa naona kabisa kwamba Bosi Roman umejipangepo kabisa, yani kuhakikisha unashinda iwe kwa halali iwe kwa nini.
Kwa wewe huo ushankupe, ushakunaku, umbea umbea ndio unaouweza. Lakini kutulia katika kazi yako kuhakikisha mambo yanaenda sawa, Zile ni mashine nimezileta za kazi. Yaani wale ni watu ambao wapo kisiri, ni mashine ambazo ziko kisiri. Wale nikiwaita kwa kazi fulani, kwanza wakionekana tu ujue lazima umeme ukatwe, lazima afe mtu.
Yaani Bosi Roman, si unajua tena wewe ni tajiri. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata kama ukifanya kitu chochote ni lazima tu watu wajueko. Unajua watu kama nyinyi watu matajiri, kwa hiyo lazima tu mfuatiliweko. Kwa mimi nikuteko tu nikaambiweko kwamba wewe tu ndo hivyo tu umeleta njemba zingine zionekaneko zilikujeko hapa ofisini. Ndo hivyo mimi nikajueko tu tayari kumekuchepo. Kwa sababu najueko tu yule kipara alishindwa kufanyiko kazi, aliharibu vitu. Kwa nikajua kabisa tu umeleteko wengine waje wakamilishepo.
Yaani hiyo ndo kazi yako, kama nilivyosema tu, ushankumpe na ushokonoko na umbea. Sasa basi, wale vijana ni lazima tu waende wakakamilishe kazi. Hivi hapo tu kabla hujaja kama dakika 10 ngapi hivi, wameongozana na yule kipala nundu yule aliyevuruga akafanya paka tukawepo hapa. Nadhani kawapeleka huko kuwapa maelekezo. Nadhani wakirudi hapa tayari mambo yatakuwa shwari, kwa sababu yule Msukuma ameamua iwe vita. Yaani kama nilivyosema, reaction yake yeye ndo itatabiri kwamba tufanye nini. Kwa hiyo mimi nikaamua kuleta wale vijana wangu na wale wao wakata umeme. Kwa kama kawaida lazima warudi hapa na taarifa njema.
Yaani ni kwamba labda ila kwa kuwa ni watu umesemeko kwamba ni watu wanajueko kwamba hao ni wakata umeme, basi tutegemeeko mengi. Lakini sasa mi kama vile ka moyo kangu kana dundeko dundeko nje ya shati muda wote tu kikiwakepo hapa hii, yani mimi nawazeko tu sijita kuwajepo. Tuombe tu Mungu watu wako wakiwashe, kama wanakiwasha wakiwashe kwa kweli.